Ya, karibu tena katika somo letu linalofuata ambalo tulisema tutakuja kuangalia namna ya kusajili watumiaji wa mfumo ikiwa ni walimu pamoja na administrator wengine. Sasa kabla sijaenda huko, tulimalizia katika kuupload majina ya wanafunzi. Katika kuupload majina ya wanafunzi kuna kitu nikikumbushe. Kuna sehemu moja tulisema katika column ya mwisho kuna class. Hizi class zilizoandikwa hizi itabidi tuzitumie hizi hizi katika mafaili yetu ya Excel kwa muundo zilivyotumika hapa. Vinginevyo system itashindwa kuzi recognize na mwisho pengine itakupa majibu ambayo sio. Kwa hiyo form 3, form 5, form 5 na form 6 itaziandika kama zilivyoainishwa hapa. Na ndio maana mtaona ile ya mwanzo ilikuwa successful. Tukienda kuangalia ile faili utaona, angalia class ilivyoandikwa, imeandikwa kama ilivyo kule. Kwa hiyo kwenye class ni kitu cha msingi sana kuandika kama ilivyo katika system, ili system isiweze kumchanganya mwanafunzi mmoja ikifika katika sehemu za darasa. Sasa tuendelee mbele kidogo. Tunaenda katika point inayofuata ambayo ilikuwa ni kuregister users. Users wa system wanaweza kuconnect kwa njia nyingi. Wanaweza kutumia simu zao za mkononi. Kwa mfano, mtu anafungua browser ya simu yake, alafu wewe kama administrator unamconnect, anaweza kuingiza data kwa kutumia simu ikiwa ana router au vinginevyo. Lakini mbali na hiyo, users wanaweza kuwa wengi lakini wakatumia kompyuta moja. Kwa ni vizuri kila user akawa registered na ikajulikana anapofanya change anafanya change aina gani. Kwa tukaone moja kwa moja namna ya kutengeneza user. Tutaklik hapa namba 4. Kama user anayo majina matatu, tutaandika jina la kwanza labda Morris, ambayo nitumie herufi kubwa Morris. Jina la pili K, jina la tatu John. Kisha takuwa na username. Username pengine huyu atatumia neno Morris na password utamwekea. Baada ya kumwekea password, kuna user type. Administrator anakuwa na full power, anaweza kufanya chochote katika mfumo. Teacher anakuwa na uwezo wa kuingiza marks na kuchange details za wanafunzi wake peke yake kuhusiana na marks pale tu kabla haja submit. Bursar anakuwa anafanya kazi ya kuangalia details za wanafunzi katika malipo ya ada, na discipline anafanya kazi ya kuangalia details za wanafunzi kwenye discipline, na academic anafanya kazi za kuangalia mfumo wote academically kwa ujumla. Kwa hiyo labda tuiseme huyu bwana Morris K John ni teacher. Kwa kama ni teacher, kuna field ambazo ni lazima zijazwe. Kama ni teacher, lazima zijazwe field za masomo anayofundisha. Kwa mfano anafundisha history, anafundisha history na history, labda kuna history 1 anafundisha huyu huyu pengine history 2, anafundisha history 2 na kadhalika. Kuna muda atapewa chance. Anayefundisha history 1, history 2 lazima apewe chance ya history, kwa sababu haya masomo mawili kuna muda atacombine kutengeneza jina la somo moja. Ina maana history 1 itacombine na history 2. Kwa hiyo kama ni teacher, at least lazima ziwe field hizi field tatu ziwe zimejazwa. Kisha baada ya hapo utaweka namba ya simu ya mwalimu na kisha uta click submit. Utapewa message the user successful added, thank you. Sasa twende tukaone huyu user kama kweli amekuwa added. Tutaenda sehemu inayofuata view registered user, tutamuona huyu hapa Morris K John, history 1, history 2 and history ni teacher, na unaweza kuedit au kudelete. Katika kuedit ina maana ikitokea amesahau password, ndipo unaweza kumpa password nyingine. Unaweza kumbadilishia hapa password ikiwa amesahau password yake, kisha uta click update, utaambiwa successful change the password for Morris. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kuregister user na kumwangalia user.
Na ikiwa amehama basi hakuna tatizo, utakuja utaklik mara moja kwenye delete, utaulizwa "Are you sure you want to delete this user?" Utasema okay. Ukisema okay, utaambiwa tayari huyu user ameondoka na tayari unaona tumemfuta katika system. Kwa hiyo user anaweza kuwa registered na anaweza kuangaliwa na anaweza kufutwa. Jambo lingine linalofuatia katika user kuna administrator, mtumiaji mkuu wa system. Ukikliki kwenye administrator hapa, mtumiaji mkuu wa system anaweza kubadili password. Anaweza kubadili password kwa namna gani? Anaweza kubadili password kwa kuandika kwanza ile password yake ya mwanzo. Kwa mfano mimi password ya mwanzo ndio natumia ni hii. Sasa naweza kuingiza password nyingine, ili sio kila mtu akikuta huu mfumo basi anajua password ya administrator ni hii na anaweza kuingia na kufanya chochote. Kwa hiyo administrator utabadili password kwa kuandika password ya mwanzo ambayo ni admin, kisha utaweka password nyingine na kisha kutest uta log out, kisha utaingia kwa jina la admin, utaweka hizo password ambazo umebadilisha. Kama mimi nimeshabadili password tayari hapo, na kisha utaingia. Hii ni change admin password. Mwisho kuna kuregister leaders name. Mfano tunataka kumregister mwalimu wa darasa anaitwa Mwalimu Juma Kiwia au Wambura. Jina gani atakuwa anatumia katika utambulisho wake? Labda ni Juma K. Huyu ni class master. Kisha class master wa form gani? Kama ni darasa atasema form 5, kisha atasema register or submit. Ikiwa jina hili tayari lipo itakuandikia "There is a technical error, it is unsaved." Lakini kama hili jina halipo itakuandikia "The class teacher submitted successful." Kwa hili jina tayari lipo, ndio maana imenipa message hii. Kwa hiyo hapa utaregister viongozi wote na majina yao ambayo kuna muda yatatokea katika ripoti, na hapa tutabadilisha password. Hapa utaangalia registered user na kuwafanyia change, na hapa utaregister user kwa mara ya kwanza. Nafikiri hii sehemu yetu ya kwanza ya users tutakuwa tumemaliza salama. Sasa tutaenda katika sehemu yetu inayofuatia. Asante kusikiliza.